Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Jumanne, juma la nne la Kwaresma. Masomo ya leo yanatufundisha kuhusu nguvu ya Mungu ya kuponya na kuleta uzima pale ambapo mwanadamu anaona udhaifu na kukata tamaa. Kwa kifupi, tunaona nguvu ya Mungu anayotupatia pale tunapokata tamaa. Katika kitabu cha Ezekieli sura 47 ya kwanza hadi ya 9 na aya 12, nabii anaona maono ya maji yanayotoka katika hekalu la Mungu. Maji haya yanaanza kidogo sana, lakini kadiri yanavyoendelea yanakuwa mto mkubwa usiovukika, usiopitika. Maji hayo yanaenda popote na kuleta uzima. Samaki wanaongezeka, miti inamea na kila kitu kinakuwa hai. Kama tunavyojua, kila kitu karibia, sijaona kama kuna kitu ambacho bado hakihitaji maji kutengenezeka. Tukiangalia viumbe karibia vyote vinahitaji maji. Tukiangalia hata vilivyotengenezwa pia vilihitaji maji kwanza, vilihitaji kuwa katika hali ya kimiminika. Hivyo maji ni picha ya uhai wa kila kitu. Huu mfano wa maji ambao umeleta uzima katika viumbe ni mfano wa neema ya Mungu inayotoka kwake na kuleta uzima katika ulimwengu. Maji tunayotukatumia ni neema za Mungu katika maisha yetu. Neema ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yetu, tunapata uponyaji, tunapata uzima. Na kama tunavyosoma katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, neema inapatikana katika sakramenti. Sakramenti ni ishara wazi ya neema isiyoonekana, ambayo neema ilifanyizwa na Yesu Kristo ili ituongezee, itupatie uzima. Tunapopata sakramenti ya ubatizo, inatualika kuwa watoto wa Kristo na wa kanisa. Inatutoa katika giza, inatuleta katika mwanga. Tayari imeshatupa neema ya kutoka katika giza na kutuleta katika mwanga. Hivyo hivyo hali kadhalika sakramenti ya kitubio inafufua roho iliyokufa kwa dhambi, inatupatia neema ya uzima, neema ya kuwa upya. Hali kadhalika sakramenti ya Ekaristi na sakramenti nyingine zote zinatupatia neema. Hivyo neema hiyo ya Mungu ni kama maji. Kama jinsi maji yalivyo ya muhimu katika ukuaji wa viumbe vingine, ndivyo hivyo neema za Mungu zinavyotoka katika kanisa. Katika kanisa. Kanisa ni sehemu ambapo tunakutana na kumuomba Mungu. Ni sehemu takatifu ambapo tunaamini na tunasadiki kwamba Mungu yupo pale. Sababu ni sehemu ambayo inatuunganisha, tunakutana na kumuomba Mungu na kumsifu Mungu. Katika wimbo katikati siku hii ya leo inatukumbusha kwamba Mungu ni kimbilio na nguvu ya watu wake. Hata kama dunia inatikisika au maisha yanakuwa na changamoto nyingi, bado Mungu yuko katikati ya watu wake na anawalinda. Hii inatualika kuwa na imani na kumtegemea Mungu katika hali ya maisha. Tukirudi katika somo la kwanza, maji yanayotoka katika Yanayotoka katika kanisa, katika hekalu. Na tukiunganisha na hii Zaburi, inaendeleza mwendelezo ule ule kwamba Mungu yu pamoja nasi. Pale ambapo maisha yanakuwa na changamoto nyingi, tunaambiwa tunapata maji ya uzima, na maji hayo ni neema zinazotuponya. Na katika Injili ya leo inatoka katika kitabu cha Injili Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 5 hadi ya 16, tunasikia habari ya mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38. Wapendwa, huu ni muda mrefu alikuwa akisubiri uponyaji katika birika la Bethesda, lakini hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hali hii inaonyesha upweke na mateso ambayo watu wengi hupitia maishani. Wapo watu wengi wanaobeba mizigo na matatizo kwa miaka mingi, kama vile magonjwa ya muda mrefu, huzuni za familia au changamoto za maisha ambazo zinaonekana hazina mwisho. Yesu alipomwona mtu huyu alimuuliza swali muhimu, wataka kuwa mzima? Swali hili linaonekana ni rahisi, lakini lina maana kubwa. Yesu alitaka kuona kama bado kuna tumaini na imani moyoni mwa mtu yule. Baada ya kusikia jibu lake, Yesu alimwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara moja yule mtu alipona na kuanza kutembea. Hivyo katika maisha yetu la leo, Yesu anatuuliza, je, unataka uzima? Jibu, je, unataka uzima? Na yeye atakwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na mara moja yule mtu akapona na kuanza kutembea. Tukio hili linatufundisha kwamba Yesu anajali mateso ya mwanadamu. Anaona hali zetu na anajua muda ambao tumeteseka. Lakini pia anatuonyesha kwamba uponyaji wa kweli hauishii katika mwili tu. Baadaye Yesu alimwambia mtu huyo, usitende dhambi tena, lisije likakupata baya zaidi. Hii inaonyesha kwamba Mungu anataka pia uponyaji wa moyo na maisha ya kiroho. Katika maisha ya leo kuna watu wengi wanaoishi kama yule mgonjwa wa Injili. Wanaona kama hawana mtu wa kuwasaidia, wanabeba matatizo yao peke yao, na wakati mwingine wanakata tamaa. Lakini neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba Yesu bado anatuona na anatujali. Anaweza kubadilisha hali yetu hata baada ya muda mrefu wa mateso. Katika kipindi cha Kwaresma tunachoendelea, tukiwa katika juma la 4, tunaalikwa kukubali neema ya Mungu itiririke katika maisha yetu kama yale maji ya maono ya Ezekieli. Tukimruhusu Mungu aingie kati katika maisha yetu, neema yake italeta uponyaji. Pale tunapomruhusu Mungu aingie katika maisha yetu, neema yake lazima ilete uponyaji, ilete matumaini na nguvu mpya. Hivyo nawaalika katika siku hii ya leo tumwombe Bwana tusaidie, tusikate tamaa katika changamoto za maisha, bali tumtegemee yeye ambaye ni chemchemi ya uzima na nguvu ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.